Kwa jina anaitwa Mr. Godfrey James. Namshukuru Mungu kwa kuniamsha salama salimini siku hii ya leo. Siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwangu ya kielimu, kuhitimu digrii ya umahiri wa elimu ya jamii katika sheria ya mapato na usimamizi wa fedha kutoka Shule Kuu ya Sheria hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Siku hii ya leo imeanza kwa kutoka hapa nyumbani ili kuelekea katika ukumbi wa Mlimani City ambapo ndipo MAHAFALI ya kuhitimu yanapofanyika. Mungu naomba uniongoze na unisimamie mimi pamoja na wahitimu wenzangu wote. Na hapa sasa nimeshafika ukumbini, naungana na wahitimu wenzangu ambao wanatunukiwa shahada za uzamivu, umahiri, stashahada za uzamili, stashahada za awali na stashahada na astashahada. Naonana na wahitimu wenzangu, ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kushuhudia na kushiriki katika tukio hili muhimu linaloongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ndiye mgeni rasmi katika tukio hili la leo.
Hakika kama mnavyojua, safari ya elimu ni ndefu sana, lakini mwisho wake huwa na matunda mazuri. Nikinukuu msemo mmoja wa mwanafilosofi mmoja wa Kigiriki kuhusu elimu ambaye ni Aristotle, aliwahi kusema ya kwamba the roots of education are bitter but the fruit is sweet.
Tunaelewa kwamba mizizi ya elimu ni michungu, lakini matunda yanayotokana na elimu ni matamu. Unaona kwamba kweli safari ya elimu inaanza kwa ugumu sana, ambapo mtu unaanza kuanzia ile elimu ya awali, yani ukiwa bado mtoto mdogo. Sasa nyingine unaweza ukajikuta usione umuhimu wa elimu. Mzazi au mlezi anakuamsha asubuhi, saa nyingine unaona kama unasumbuliwa, wakati mwingine unaona kama haupaswi kwenda, uendelee kulala, uendelee kufanya mambo mengine, lakini taratibu mwamko ule wa elimu unakuwepo na hatimaye unaanza kuzoea mazingira ya shule na kuanza. Naanza kama mimi pia najua kama tulivyo system zetu za elimu za hapa Tanzania, niliweza kuanza darasa la kwanza hatimaye mpaka darasa la saba. Baada ya kuhitimu darasa la saba niliweza kuendelea na elimu kwa ngazi ya sekondari, yani kidato cha kwanza mpaka cha nne au form 1 mpaka form 4 ngazi ya O level. Baada ya kuhitimu pale, basi niliweza kuendelea pia na ngazi ya advance kwa kusoma kidato cha tano mpaka cha sita. Mungu ni mwema, safari ya elimu ya kuishia pale, ilianza kuendelea na elimu pia kwa ngazi ya chuo kikuu kwa kupata ile shahada yangu ya kwanza. Najua safari ya elimu inakuwa sio rahisi, kuna kufanya mambo mengi ya kielimu, assignments pamoja na mitihani ile ya kuhitimu. Saa nyingine unapata performance ambayo inakuwa sio nzuri sana, na wakati mwingine unapata performance ambayo inaweza kukukatisha tamaa hata usijue kwamba je, kweli nitahitimu kwa alama hizi ninazozipata. Lakini kikubwa ni kwamba unajipa moyo na kuendelea kujua kwamba okay, kama kweli nimeweza kutoka mbali ngazi ile ya elimu ya awali, shule ya msingi, sekondari na hatimaye sasa hivi nipo ngazi ya chuo kikuu. Kwa hiyo unapambana na hatimaye unahakikisha unahitimu. Tunatambua kwamba viongozi au waasisi wa taifa letu akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliongea mengi sana kuhusiana na elimu. Nakumbuka kwamba nilipokuwa mdogo tulikuwa tunapata changamoto za kuwa na walimu wengi, wanafunzi wengi katika madarasa. Serikali iliweza kufanya jitihada nyingi sana kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na uwiano bora baina ya wanafunzi na walimu. Tusikie nukuu ya Mwalimu Nyerere kuhusiana na umuhimu wa elimu katika mazingira yote yale, hata kama walimu ni wachache au wanafunzi ni wengi. Mwalimu Nyerere alisema yafuatayo.
Jambo kubwa ni kumwelimisha mtu, hakuna jingine. Tuwaelimishe. Elimu ndogo potelea mbali, hata chini ya mti, hata mwalimu mmoja. Nawashukuru sana walimu. Hata tungekuwa na walimu wa kutosha, nataka mwalimu mmoja kwa. Asante. Ningekuwa na walimu wa kutosha, wataka mwalimu kwa wanafunzi watoto hata 30 mwalimu mmoja. Sasa walimu wetu wale wanafundisha hata 80 anafundisha. Fundisheni. Fundisheni, msiogope.
Baada ya kupata nukuu hiyo muhimu kuhusiana na umuhimu wa kufundisha katika mazingira yoyote yale kutoka kwa Mwalimu Nyerere, hata kama ni mazingira ya walimu kuwa wachache au wanafunzi kuwa wengi, na umuhimu wa elimu katika kupambana na maadui watatu wa taifa ambao ni ujinga, malazi na umaskini. Nami kwa kweli nafurahi siku ya leo kuweza kutunikiwa shahada yangu hii na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye ndiye mgeni rasmi katika MAHAFALI ya siku hii ya leo. Katika episode Tutaanza kupata ushuhuda na maneno ya busara kutoka kwa wahitimu wenzangu ambao tumehitimu nao siku hii ya leo. Kwa leo tuishie hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki.